Ule wasaa wa kujadili kwa kina kuhusiana na kile ambacho tumeanza kukizungumza kuanzia wiki lililopita umefika. Hapa tunaenda kuzungumza kwa kina kuhusiana na faida za uwekezaji binafsi bandarini, jambo ambalo limekuwa likizungumzwa sana kuanzia kwenye mitandao ya kijamii, lakini likafika kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukapata ufafanuzi wa kina zaidi kutoka kwa waziri mwenye dhamana ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi hapa nchini Tanzania. Na hapa studioni hivi sasa tunaye Walter Nguma, mchambuzi wa masuala ya kiuchumi, lakini pia tunaye Buberwa Kaiza ambaye yeye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa, na tunaenda kuliangalia jambo hili kwa pande mbili ama zaidi ya pande hizo. Karibuni sana.
Asante sana, shukuru.
Bila shaka jambo hili mmeanza kuliona kuanzia kabla ya kufika bungeni kwenye vyombo mbalimbali vya habari, na ndio maana tumeamua kukita kumradhi.
Pole mama. Pole tena. Tuko vizuri bana. Mjadala mkubwa ni kuhusiana na bandari ya Dar es Salaam ambapo takriban wiki nzima na ilisababisha mpaka bunge kuingia siku moja ya ziada kuvunja kanuni kidogo na kuona ni kwa namna gani wanaweza wakaliweka sawa hili. Na sasa hapa nipo na Walter Nguma na mzee wangu Kaizo Buberwa tukizungumza nao mawili matatu. Kwanza Walter, tupitishe kwanza katika ile kabla tujaanza kulijadili moja kwa moja. Bandari na namna ambavyo itainufaisha Tanzania, kwa sababu nilikuwa nazungumza juzi hapa na moja kati ya wawakilishi kwenye habari kutoka sekta binafsi za uwekezaji.
Okay.
Wawekezaji wanaonekana wao fresh kwamba sisi tumeridhia na nadhani itakuwa jambo kubwa zaidi. Unadhani ni kwa nini ama ni faida gani ambayo Tanzania itapata endapo bandari ikawa chini ya mwekezaji binafsi?
Unajua kuna faida nyingi Kennedy, kwa sababu watu wengi kwani unajua ukifata hata wafanyabiashara wengi watakwambia kwamba kama anakuja mbia mwingine wa kuwekeza pale, sisi kwetu, na hasa ikitokana na kwamba kumekuwa na malalamiko mengi sana ya wafanyabiashara wengi kutokana na mambo ambayo yanaendelea kwenye bandari yetu, hususan bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo malalamiko yalikuwa ni mengi sana kiasi kwamba watu walikuwa wanaona kwamba usumbufu wanaoupata pale ni tofauti na ukilinganisha na watu wengine kwenye mabandari mengine. Kwa bandari kwa mfano ya Mombasa au ya wapi, unaona kwamba wale wafanyabiashara hawapati usumbufu kama usumbufu ambao wanaopata hapa kwetu. Na wakati mwingine ilifikia hatua kwamba watu mataifa mengine yaliacha kutumia bandari yetu ya Dar es Salaam wakahamia kwenye bandari nyingine kutokana na usumbufu na mambo mengine ambayo yanaendelea kwenye bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo hili ambalo limekwenda kufanyika ni kwa lengo la kuweza kusaidia kuweza kuonyesha kwamba bandari yetu iweze ikafanya vizuri zaidi ya jinsi ilivyo hivi sasa. Na mambo kama haya yamekuwa si kwamba Tanzania ndio wa kwanza wamefanya hivyo. Mataifa mengi duniani yamekuwa yakifanya hivyo. Hiyo mambo mengine kwenye masuala ya kisheria wanasheria wanafahamu vizuri, lakini katika upande wa kiuchumi ni kwamba tunaangalia kwamba bandari inapaswa kuwa ndio yani inapaswa kuwa inafanya kazi kwa kasi kubwa zaidi ili kuweza kuwafanya wafanyabiashara na watu mbalimbali ambao wanaitumia hiyo bandari kuweza kupata zile huduma kwa haraka zaidi. Sasa jambo hilo ambalo unakuta kwamba lilikuwa halipatikani, unaambiwa kwamba kontena upakuaji unachukua siku 5. Yani meli inakaa pale siku 5 haijapakuliwa, haijafanya nini, Na mwisho wa siku ni kwamba inapokaa pale bado anaendelea kulipia.
Na mkizidisha mnawafidia.
Sasa unaona kwamba hiyo ni hasara ambayo mfanyabiashara anaendelea kuipata. Lakini ukienda maeneo mengine unaambiwa kwamba ni siku moja, siku mbili imezidi.
Okay.
Sasa katika mazingira ya namna hiyo, maana yake ni kwamba lazima uweze kuona kwamba ni nani mwenye uwezo wa kuweza kufanya hii kazi, kwa sababu unahitaji kuweza kuona kwamba bandari inaleta mapato mengi zaidi. Lakini kama ikitokea kwamba bandari mapato yake yanakuwa ni kidogo, maana yake ni kwamba kuna shida mahali, kuna matatizo mahali. Sasa tatizo hilo unalitatuaje? Unaangalia, je, wenzetu hawa ambao wanafanya vizuri Wao ni kitu gani ambacho wamekifanya cha tofauti? Wameondokana na ile kwamba uendeshaji labda uwe ni serikali moja kwa moja, kwa hiyo wakaialika sekta binafsi, sekta binafsi ile ndio zikaenda kwenye hayo maeneo ya bandari, wakachochea ile spidi kubwa ambayo tulikuwepo. Mwanzoni tulikuwa na wengine hawa tunawaita TICS. TICS tulikuwa nao pale. Wakati ule tukasema kwamba TICS pengine inaweza ikaleta mabadiliko makubwa, lakini bado ikaonekana kwamba bado ile efficiency, ule utendaji bado, ile speed bado iko chini. Kwa hiyo ndo
Nguma, unachotaka kutuambia ni kuwa changamoto ambazo zimekithiri katika bandari yetu ndio ambayo imepelekea serikali na nchi kwa ujumla kukubali mwekezaji huyu.
Yes. Kwa sababu changamoto ndizo, kwa sababu hata majuzi hapa kulikuwa na mgomo pale Kariakoo. Asilimia kubwa ya malalamiko yale yalikuwa ni bandari kule Forodhani. Unaambiwa kwamba ushuru, sijui mambo gani, usumbufu wanaopata, rushwa na mambo mengine kama hayo. Ndio ilipelekea asilimia kubwa. Kumbe hata mgomo ule ukawa asilimia kubwa, malalamiko makubwa ni upande wa bahari, wa kule bandarini. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba zile changamoto ambazo wafanyabiashara wanakuwa wanazipitia, wanazilalamikia, ndizo ambazo zinapelekea kwamba serikali kuweza kuona kwamba tufanye nini sasa, tutafute suluhu.
Lakini kwa wale wafanyabiashara kubwa lilikuwa ni forodha na mambo mengine ambayo pengine halitaguswa kwa kiasi kikubwa na DP World.
Unajua kinachosumbua pale ilikuwa ni kwamba hata haya mambo ni kwamba ni mfumo. Kwenye masuala haya ya forodha na nini na nini, kwamba wale DP World lazima watakuja na mfumo wa ukusanyaji wa mapato na kila kitu. Maana yake ni kwamba kama wewe unataka nikupe, kwa sababu wao mwisho wa siku wao ndio wanalipa kwenye serikali, kwa sababu tunaambia kwamba watakuwa wanaipa serikali kiasi cha trilioni 26. Sasa trilioni 26 maana yake kwamba yeye ndio anayefanya makusanyo ya pale. Serikali sasa hivi inakusanya kwenye bandari zetu zote trilioni 7. Sasa huyu amesema nitakupa trilioni 26, maana yake ni kwamba lazima awe na mifumo mizuri ya ukusanyaji wa mapato ambayo itamwezesha yeye kuweza kupata hicho kiasi cha trilioni 26.
Buberwa, pengine Buberwa naye anaweza kuwa na mtazamo wa aina yake. Buberwa amezungumza vyema ndugu yangu hapa kwamba kuna namna ambavyo kuwepo kwa mwekezaji mpya ambaye ametajwa kama DP World kwenye bandari ya Dar es Salaam na pengine hapa Tanzania inaweza kuongeza kitu kwenye ufanyaji kazi na pengine mabadiliko kwenye huu mchakato wa kutoa bidhaa kwa njia ya bahari hizi mpaka kuja kufika kwa ambako zinafika. TICS ndo alikuwepo pale mara ya kwanza na kwa kuna malalamiko mengi sana ambayo yalikuwepo, kucheleweshwa, urasimu mwingi na vitu vingine kama hivyo, ikalazimika baadaye akaongezewa mwaka mmoja, nadhani kwa mwaka mmoja aliongezewa ukaisha.
Yeah.
Kwa kuna vitu kama hivyo. Amekuja huyu mwingine sasa hivi umekuwa mjadala mkubwa sana. Nini TICS alikikosa ambacho DP World ameongeza na Tanzania itanufaika vipi?
Asante sana. Labda niseme DP World hajaanza. Kwa hiyo pengine tunaweza tukajadili.
Yaani ambacho kilikosekana kwa TICS ambacho
na ndio nataka kuzungumza hicho kwamba kwa sababu tutazungumza DP World, tutamzungumza kama matarajio yaliyopo badala ya kuzungumza ambacho tumekosa. Lakini vile vile TICS walikuwa na mkataba ambao mkataba wao uliisha, alafu wakaongezewa, alafu baadaye ndo nakuja kuisha tena muda ambao walikuwa wamepewa kama sikosei. Kwa hiyo lakini mikataba hii ni tofauti. Mkataba wa TICS ulikuwa ni mkataba wa kibiashara ambao haulikuwa ulindwi na sheria yoyote zaidi ya sheria zilizopo, sheria ya PPP, sheria ya uwekezaji na sheria nyingine na sheria ya bandari. Kwa hiyo ilikuwa hauwezi kulinganisha na mkataba huu ambao mkataba huu si wa kibiashara tuliopitisha sasa hivi. Ni mkataba unaolinda mikataba mingine itakayokuja ambayo itakuwa ni mikataba ya kibiashara. Na huu unakuwa ni mkataba ambao kimsingi unakuwa na hadhi ya mkataba wa kimataifa. Kwa hiyo haulindwi na sheria za hapa ndani peke yake. Kwa mfano, nimesoma mkataba wote, una kurasa 38 na hizo ibara 31. Ibara ya 27 kwa mfano, nadhani inahusiana kujibu swali hili. Ibara ya 27 inaonyesha bayana na inataja kwamba mkataba huu ili utekelezwe Hautazuiwa na katiba ya Jamhuri ya Muungano, hautazuiwa na mikataba yoyote ya kimataifa ambayo Tanzania imeingia, na wala hautazuiwa na sheria za nchi. Maana yake ni nini? Maana yake kwamba mkataba huu utapelekea pale ambapo unakinzana na katiba ya Jamhuri ya Muungano ya mwaka 77 ambayo tunatumia saa hizi, itabidi ifanywe mabadiliko ili iendane na mkataba huu. Pale ambapo kuna sheria ya kimataifa ambayo Tanzania iliingia, lakini ikaonekana kwamba mkataba huu hauwezi kutekelezwa pasipo sheria ile kubadilika, kuivunja sheria ile, basi ile sheria ya kimataifa ambayo tuliridhia itabidi tubadilishe. Vile vile sheria za nchi, kwa mfano kuna sheria ya kulinda rasilimali za nchi ya mwaka 2017 ambayo inaelekeza namna ambavyo rasilimali za nchi zinakuwa mali ya Tanzania na haziwezi miliki yake ni ya Tanzania.
Nyara za serikali.
Kwa hiyo sasa katika sheria mkataba huu vipengele vile ambavyo vitaonekana vinakinzana na mkataba huu ambao sasa ni sheria, maana yake ni kwamba vitabadilishwa ili viendane na mkataba huu. Kwa hiyo mkataba huu kimsingi unapojadili ni vigumu kusema kwamba unaojadili kwa kulinganisha na mkataba wa TICTS au mkataba wote mwingine, kwa sababu mkataba huu unalindwa na sheria. Huu ni unalinda mikataba mingine ambayo itakuja kuingiwa ya shughuli mahususi za bandari. Na wao kwa mfano DP World wakianza watapenda, kwa mfano wakiona kuna fursa, kwa mfano wakiona kuna fursa Ziwa Tanganyika, na ndani ipo fursa kubwa pale kwa sababu tayari wako Kongo. Watapenda watakwenda pale waweke bandari, wawekeze, wasimamie kama mkataba unavyoelekeza, afu waendeshe. Kwa hiyo wachokifanya wataingia mkataba na mamlaka ya bandari namna ya kutengeneza pale na kupaendesha na kupasimamia. Kwa hiyo watakuwa wanaangalia fursa iko wapi. Yaani mkataba unatoa fursa pale popote ambapo iwe ni kwenye ziwa, iwe ni baharini, iwe ni kwenye ziwa au baharini, wanapoona fursa wataweza kufanya. Kwa hiyo kilichoingiwa saa hizi ni mkataba wa kuwekeza mikataba mingine ile inayokuja iweze kuingiwa. Kwa hiyo si mguu, ni vigumu kujadili kwa kulinganisha mikataba mingine inayoendelea, isipokuwa sasa hivi ni sheria ninavyozungumza.
Hapo hapo mzee Buberwa, tunakiri kuwa changamoto ambazo tumekuwa nazo katika bandari zetu ndizo ambazo zimepelekea serikali kwenda kukaa na kukubaliana na mkataba huu. Unadhani tumetafuta suluhisho sahihi ama hatujatafuta suluhisho sahihi kwenye zile changamoto zetu?
Asante sana. Hoja za serikali na za waziri wa ujenzi na uchukuzi ni hizo kama wanavyosema, kuongeza ufanisi. Na juzi tumesikia wabunge wengi wanazungumza na walikuwa wanarudia kuongeza ufanisi, lakini tunajua kabisa kwamba pengine niseme tu nipanue kidogo, ni kwamba hoja inayoletwa inasema kwamba tunataka ufanisi unapatikana kwa kuingiza sekta binafsi, ambao ni jambo ni kweli. Sekta binafsi inatakiwa kuwa na ufanisi. Lakini sekta binafsi vile vile ina msingi wake. Ina msingi wake. Sisi tulivyoanza kwa mfano miaka ya 80, mnakumbuka nyinyi pengine mlikuwa mjazaliwa au mlikuwa wadogo sana.
Sasa huyu.
Kulikuwa na kitu kinaitwa nadhani alianzisha wakati wa Rais Mwinyi, nadhani mtendaji mkuu wa kwanza alikuwa marehemu Sir George Kahama, ilikuwa inaitwa Tanzania Investment Promotion. Investment Promotion. Baadaye mwaka 97 hicho ikabadilishwa ikawa Tanzania Investment Center. Na wakatungwa sheria wakati ule, na wakati wa Rais Mkapa wakati ule. Na hiyo sheria imekuwa inabadilishwa, ibadilishwa 2015, ibadilishwa 2019, na mwaka jana Disemba imeondolewa sheria zamani ikawekwa sheria mpya ya namba 10 ya mwaka 2022. Kwa hiyo nitakusema hapa ni kwamba Nachojaribu kuleta hapa ni kujua kwamba kama unataka kuleta sekta binafsi, kunatakiwa maandalizi yanayotakiwa na sekta binafsi katika jambo lolote kuleta ule ufanisi, natakiwa maandalizi yanayotakiwa, natakiwa utafiti wa kutosha, natakiwa maandalizi ya wananchi wenyewe, inatakiwa na kuangalia mazingira yalivyo. Na hatuwezi kuwa watu wa kuamini kwamba kila kitu suluhisho ni sekta binafsi. Tunaona kwa mfano, nakuja mfano kidogo, nataka nipanue kusudi iweze kueleweka vizuri. Ukiangalia taifa la China, miaka 30 iliyopita walikuwa chini sana huko nyuma, lakini walikuwa wana dira yao ambayo ilikuwa wanataka waingie katika ushindani wa kimataifa, washindane na Amerika. Sasa hivi wanashindana na Amerika ambayo ilikuwa ni taifa kubwa miaka 30 iliyopita. Na ukiangalia mifumo yao ya uwekezaji na biashara na uchumi, hawakwenda kusema tunatunga sheria ya kwenda kwenye sekta binafsi. Walijiandaa kama serikali, wakaandaa mashirika mbalimbali, wakawezesha mashirika ya makampuni binafsi ya huko. Nakumbuka miaka 10 iliyopita nilikwenda kule. Wana kampuni kwa mfano tunatumia simu zao na wana kampuni kubwa ya kimataifa Huawei. Ilikuwa ilianzishwa na vijana watu wawili tu wana ndugu.
Pengine
Serikali kaongeza nguvu. Ngoja nimalize nitasema hapa. Kwa hiyo nitasema hapa ni kwamba hatua ya kwanza kabisa lazima kuwa na mipango sahihi na thabiti. Kwa hiyo unaweza katika mpango hiyo inaweza kuwa serikali ikawekeza ikachanganya mtaji wa serikali na mtaji wa watu binafsi, wakachanganya uwekezaji kwa namna ile, au ikakaribisha uwekezaji binafsi, au serikali yenyewe ikaweka kufanya uwekezaji. Kwa hiyo swala la ufanisi, swala la ufanisi linategemea vile vile namna ambavyo mmejipanga.
mmejipanga.
Kwa hiyo kasara la ufanisi ni mambo kadhaa matatu. Moja ni wafanyakazi.
Utaanzia hapo kwenye hayo matatu uliyotaja vizuri. Kuna jambo umeligusia pengine tusifike mbali sana nyuma.
Naam. Naam.
Umegusia kwamba kuna baadhi ya mataifa na pengine si lazima sana kwenye mafanikio makubwa kiasi hiki kukawa kuna haja ya sekta binafsi. Serikali na yenyewe kwa kushirikiana na wazawa na hizi taasisi binafsi za hapa wanaweza wakajoin na kuona ni kwa namna gani wanaweza wakalifanya hili. Lakini kwa tulipo Afrika na nchi nyingi na kasi ambayo tunataka kwenda nayo inaweza pengine isiwe rahisi kiasi hicho. Ngumo umezungumza vyema awali kwamba Tanzania ilikuwa inakusanya kwenye bandari zote kama trilioni 6 mpaka 7, si ndio? Hawa DP World watakuwa wanatoa kama trilioni 26.
Yeah.
Hamuoni kama pengine inaweza kuwa pengine ni hatua kubwa zaidi ukilinganisha na tulikotoka, kulingana na spidi ambayo tunaitaka? Kama tunataka tuende taratibu gradual, sawa, taratibu taratibu, lakini kwa spidi ilivyo na teknolojia ilivyo ni kama inatuhitajika tuende spidi hiyo.
Huo ndio ukweli Kennedy, kwamba watu sasa hivi inabidi tubadilike kwenye kuwaza. Unajua kuna mambo mawili. La kwanza kuna kukaribisha sekta binafsi kwenye masuala ya kiserikali, lakini vile vile kuna jambo la pili ambalo ni kwenye upande wa sheria. Sasa kwenye sheria huku mnaweza mkawa mna makosa yenu, lakini kitu ambacho mmekilenga kikawa kiko sahihi. Inawezekana washauri wale wa masuala ya kiuchumi au masuala ya kibiashara wakawa wako sahihi kwa asilimia 95, lakini huko kwenye sheria ndo kukawa kuna makosa mawili matatu ambayo yamefanyika. Sasa ukija kuangalia kwa mfano, uende kwa mfano Marekani, wewe amezungumzia kwa mfano wa China. Ukienda kwa mfano wa Marekani, wao wamebinafsisha kwa sekta binafsi mpaka hivi sasa kwa zaidi ya asilimia 63.3. Kwamba zile maeneo mengi wamealika sekta binafsi kuja na kufanya nini? Na kufanya uwekezaji. Kuna faida nyingi unapoileta sekta binafsi kuja kuwekeza au unapobinafsisha kwa sekta binafsi. Achilia mbali ya kwamba tunazungumzia masuala ya ufanisi, lakini tunazungumzia masuala ya mapato. Mapato huwa yanaongezeka, na ndio maana unaona kwamba tulikuwa tunazungumza habari ya trilioni 7, lakini sasa hivi tunazungumza habari ya trilioni 26. Tulikuwa tunazungumza ajira, sasa hivi tunaambiwa kwamba ajira zitaongezeka mpaka kufikia 71,000. Sasa yote hayo ni mafanikio ambayo yanatokana na sekta binafsi, lakini vile vile ukija kuangalia kwamba sekta binafsi anapoingia mahali, moja ya jambo lake kubwa ni kutengeneza faida. Sasa ili utengeneze faida maana yake nini? Lazima uwekeze zaidi. Hauwezi kupata faida kama hujawekeza zaidi. Maana yake ni kwamba DP World watakapokuja na kuinvest pale bandarini, maana yake ni kwamba watawekeza zaidi ya hali ilivyo hivi sasa, kwa sababu hizo trilioni 26 utazipata wapi bila kuwekeza? Lakini vile vile lazima unapomwalika sekta binafsi, maana yake ni kwamba unapunguza ule mnyororo mkubwa wa masuala mazima ya upotevu wa fedha, lakini vile vile masuala mazima ya rushwa.
Ukiangalia malalamiko makubwa ya bandari yetu ya Dar es Salaam, kuna masuala mazima kwa mfano ya rushwa, kwamba ili uweze kupitiza mzigo wako pale lazima utoe rushwa, lazima ufanye hivi na mambo mengine kama hayo. Lakini ina maana kwamba sekta binafsi itakaposimamia, maana yake ni kwamba watakuwa na mifumo ambayo kwa asilimia kubwa itazuia masuala kama hayo. Lakini leo pale bandarini, huo ndio ukweli. Ukizungumza kati ya sehemu ambayo kwa Tanzania kuna sehemu ambayo ingepaswa kuleta mapato makubwa ndani ya nchi, lakini imekuwa ni moja ya sehemu ambayo kuna upotevu mkubwa wa mapato, ni bandarini. Kila yani, kumbuka tokea kipindi cha nizungumzie kipindi ambacho nilikuwa na akili sawa sawa, kuanzia kipindi cha Dr. Kikwete, akaja Magufuli.
Ndio kipindi ambacho ulikuwa umekuwa. Umetoka kuniambia mimi nilikuwa mdogo.
Nilijua.
Tuendelee. Tuendelee.
Sasa ukaja kipindi kwa mfano cha Magufuli. Imagine pamoja na ukali na mambo makali ya yule ya mzee wetu yule, lakini watu bado pale bandarini mambo yalikuwa hayaendi sawa. Kipindi cha Mama Samia nacho ndo kabisa na mgomo ukatokea wa watu wa Kariakoo.
Pamoja na kupata mapato mengi ambayo tutaenda kuyapata. Kifungu ambacho amekizungumza Mzee Buberwa hapa umekisikia vyema?
Nimekisikia kifungu, kuna hicho cha kifungu cha 24 na 27 na kuna kile kifungu cha 28 ambacho ndicho ambacho kinazungumziwa sana kwamba katika masuala hayo ya kisheria sasa kwamba hatutaruhusiwa kuingia, sijui hatutaruhusiwa kushauri, sijui mambo gani huko.
27.
Sasa Nguma, tuweke kwanza nukta kidogo hapo.
Bado uko nasi na tunaendeleza mjadala kuhusiana na umuhimu wa uwekezaji binafsi katika bandari zetu hapa nchini.
Naam, shukrani sana Balkis Njuki kwa hicho ambacho umetupitisha. Bado tunaendelea na mjadala kuhusiana na faida za uwekezaji mpya ambao unataraji kufanyika katika bandari hapa nchini. Nirejee kwako Kaizer Buberwa, naona muda umebakia mdogo, lakini kwa ufupi hivyo tena tumalize kwa haraka. Umeupitia ule mkataba kwa kiasi kikubwa na umeusoma. Kuna maeneo mengi sana ambayo yamekuwa yakizungumzwa, mjadala mkubwa. Lile la miaka 100 limekwisha tolewa ufafanuzi kwa kiasi kikubwa na imegundulika kwamba sio halisia ule ambao ulikuwa ukizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Ni maeneo yepi hasa ambayo yamekuwa yakiguswa ni korofi umeenda kuyapitia na usahihi wake ni upi?
Yeah, asante. Labda nianze na hilo la miaka 100. Swala la muda gani haujatamka kwenye mkataba.
Haujataja moja kwa moja, yes.
Ila watu wana tathmini kilichoandikwa, na nadhani hata waziri wakati anafunga ule mjadala bungeni, Waziri Mbarawa alionyesha kwamba ni muda wa mkataba huu ni pale ambapo shughuli za miradi zitakuwa zimeisha. Sasa katika swala la bandari la kudumu, sisi tumezaliwa tumeikuta. Kwa hiyo hatutarajii kwamba shughuli za bandari zitaisha. Maji yataendelea kuwepo, maziwa yapo, mito ipo, bahari ipo. Kwa hiyo pengine wanaosema miaka ya 100 pengine ndio wanakuwa wanakosea, inaweza kazidi hata miaka 100 yao ikapungua. Kwa hiyo haijakuwa wazi. Ila masuala ya kuzingatia, moja
Kuna changamoto hapo kwa kuto kuweka wazi muda sahihi wa makubaliano haya.
Kama kikomo.
ni kweli ipo changamoto, na ndio maana watu wanazungumza na ndio maana inaonekana bado kuna hali ya kutoridhika, kwa sababu kama nilivyosema awali, bandari ni ya Tanzania, ni rasilimali ya nchi. Watanzania wote wanaozaliwa, watakaozaliwa, tuliopo na hata waliokwisha fariki. Kwa hiyo kwa sababu ni rasilimali yetu, unapokaribisha mwekezaji kuja kwako, unamuita aje kusudi upate unachokihitaji. Kwa hiyo swala la muda kukaa kama muda gani ni muhimu sana. Hata tunazungumza TICS walikuwa pale, wameondoka kwa sababu muda wao ulikuwa umewekwa kwenye mkataba. Vinginevyo wangeng'ang'ana kwamba sisi tunataka mkataba hujasema hivyo. Kwa hiyo swala la muda ni muhimu, lazima liwe bayana. Lakini swala la pili ambalo nadhani nikalizungumza, swala lile ambalo tulikuwa tunazungumza juu ya ufanisi na sekta binafsi ni mambo muhimu sana, lakini tujue kwamba hili kampuni la DP World ni kampuni ya familia ya mfalme wa Dubai. Ni kampuni, najua mfalme ndio anayeongoza kila kitu. Kama ni kampuni ya mfalme wa Dubai, maana yake ni kampuni ya serikali ya Dubai.
Okay.
Na kwa hiyo sio sekta binafsi. Na ndio maana tumeingia mkataba wa kulinda maslahi yake, na mkataba huu unaingizwa Dubai, kwamba Dubai ndio inalinda maslahi ya kampuni hii. Kwa hiyo kusema ni sekta binafsi, hapana. Ni sekta ya dola, ni sekta ya serikali ndogo ile ya Dubai. Kwa hiyo pengine tunatakiwa tufike mara mbili.
Katika hilo kwamba tuna nafasi tena, kwa sababu licha ya kuwepo wakiwa wanakuja ni jambo jema, watakuja. Pengine mkakati wa nchi ingekuwa ni sisi kuanza kujifunza na sisi tuwe na sekta uwezo wa bandari yetu. Sasa baada ya pale tuseme tumefuzu kwa mfano kwenye teknolojia matumizi yake, tumefuzu kwa mifumo, tumefuzu kwa umahiri wa wafanyakazi, maendeleo vizuri. Ukiachanganya mambo matatu hayo, teknolojia, mifumo na miundo, pamoja na watu ambao wamefundishwa, ufanisi unapatikana. Kwa hiyo pengine tukifika hatua hiyo tunaweza tukwambia tunadhani tumefika hatua fulani, asante, tumejifunza kwako, wakaondoka. Lakini kama sio hivyo, nadhani hilo swala la kuweka vizuri. Lakini swala jingine ambalo nadhani wananchi walizungumzia ni swala hilo la ambalo limezungumzwa, ni swala ambalo limezungumzwa kwamba ile ni ibara ya 23. Ibara ambayo inazungumza juu ya kama mkataba unaweza ukakatishwa au la. Ni kweli kuna ibara ya 23 inarejesha kwenye ibara ya 20, lakini ile mchakato unakuwa mgumu kwa sababu ukosema kama mkataba wa sita mpaka pande mbili zinazo
Ingia kwenye mkataba.
zilizie kwa wakati mmoja, na wakati umeshasema kwamba mkataba hautasita kama hata kama kuna vita, hata kama kuna kutokuelewana, utaendelea kufanya. Kwa sababu mazingira yale yanaleta ugumu kama mkataba unaweza kusita. Kwa hiyo haya mambo yote nadhani
Sasa Buberwa, kwa kuwahusisha wawili si ndio wanaoingia mkataba, manake wao ndo wanawaanilia kuvunja hata
wawili maana yake ni Dubai na serikali ya Tanzania.
na Tanzania.
Sasa mmoja mpaka wakubaliwe kwa pamoja. Mmoja akikataa hamwezi kusitisha, unaendelea.
Mimi na mwenye nyumba wangu tukiamua kukubaliana kwamba bana leo mkataba huu bana sisi bana tuvunje na ni leo fresh, si sawa tu.
Ni maslahi unajua.
Yaani mwenye nyumba akikataa au wewe mpangaji ukikataa, yani wewe ndio umeenda kupanga. Alafu wewe kama mpangaji unasema sivunji mkataba. Na mwenye nyumba anakuwa hana mamlaka ya kukwambia unaondoka nyumbani kwangu.
Ndio hicho.
Kwa hiyo inabidi muyajenge.
Kwa hiyo hiyo ndio changamoto zake. Kwa hiyo na mimi sina tatizo na uwekezaji na nadhani jambo jema, lakini namna huu mkataba ulivyo wa uwekezaji unaondolea nchi mamlaka ya rasilimali hizo nazo, unahamisha mamlaka hayo kwa mwekezaji.
Vifungu. Walter, kiuchumi,
Ndio hiyo tatizo lake.
Nadhani umesikia alipoishia Buberwa.
unadhani tunaenda wapi sasa kuzingatia vifungu hivi ambavyo vimewekwa kwenye huu mkataba?
Kwa sababu mimi sio mtaalamu sana wa masuala ya kisheria, lakini nachoweza kusema ni kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo yanapaswa kufanyiwa marekebisho, na hilo hata kule bungeni waziri husika amekiri kwamba kuna baadhi ya maeneo inabidi kwamba yafanyiwe marekebisho, na kwa sababu alisema kwamba bado kuna ile mikataba sasa ya kuingia ambayo ni ya kibiashara, ndiko ambako sasa kutakuwepo na vifungu ambavyo vitakuwa vinaonyesha labda ni wakati gani ambapo mkataba huu utafikia ukomo na mambo mengine kama hayo.
Marekebisho.
Haudhani kuwa mikataba hiyo midogo itakuja kuzuiwa na huu mkataba mkubwa ambao ndo unabeba kila kitu?
Ndio maana kwamba kabla ya kuingia kwenye hiyo sasa inabidi wafanye marekebisho huku ili kila kitu kiweze kikaonekana sawia, kwamba wewe unakaa hapa kwa kipindi gani, kwa muda gani, utafanya biashara kwa kipindi gani.
Okay.
Kwa sababu ukija kuangalia hata nilipokuwa ninajaribu kupitia baadhi ya namna makampuni haya yanayofanya kazi kwenye masuala haya ya port, bandari haya, kuna ukomo wa muda.
Unafanya kazi.
Kwamba hata hawa DP World walivyowekeza kule Uingereza, kuna ukomo wa muda miaka 15 mpaka 20, kwa sababu uwekezaji kwenye bandari ni mkubwa, ni uwekezaji ambao ni wa gharama kubwa. Kwa hiyo mtu anapokuja kuwekeza mtaji mkubwa namna ile, lazima afikirie kuona kwamba ni namna gani ambavyo anaweza akailinda ile pesa yake.
Ya mtu miaka 5 6
Kwa sababu haiwezekani akatumia mabilioni ya fedha kuwekeza and then anaweza akatokea kiongozi mmoja kesho asubuhi akasema muondoke. Kwa hiyo lazima yeye mwenyewe atengeneze mazingira ya kujihami na kulinda yale maslahi yake, yani kwamba ule mtaji wangu ninaokuja kuwekeza pale na muda wangu na teknolojia yangu na kila kitu ninachokileta pale, lazima nifikiri nione kwamba ni namna gani ambavyo nita yes.
na kulinda mkataba
Yeye anakuja kuwekeza, lakini anakuja kuwekeza katika ardhi ya Mtanzania.
Yeye anakuja kuwekeza. Yes.
Unadhani hizi sheria ambazo anakuja kuwekeza nazo ni sawa kwa Mtanzania huyo?
Sasa sheria sasa huu ni kwa upande wa huyu mfanyabiashara. Yeye kwake anatengeneza Mazingira ambayo anaona kabisa kwamba nitaulinda mtaji wangu. Sasa
Kama nimekuelewa vizuri kwamba pengine baadhi ya vifungu ambavyo yeye mwekezaji anatamani au anaona viwepo kwenye mkataba wake ni kwamba kutokana na mabadiliko ya mazingira ya kisiasa, kwamba anataka nikiwekeza at least hata kama huyu mlengo wake ni huu, huyu mlengo wake ni huu, na wameingia kwenye kadi tofauti wakati mkataba wangu unaendelea, bado niendelee kufanya kazi, sio?
yes. Yes, ya kisiasa unaona, yeah. Yes, bado niendelee kufanya kazi kwa sababu kuna mambo mbalimbali. Unajua kuna ile kwamba kama ukiweka ulingo mpana sana ambao unaweza ukaruhusu kwamba kesho akaja kiongozi fulani mwenye itikadi fulani anaweza akasema kwamba wewe bwana.
Imeisha.
Kwa hiyo yeye anatengeneza mazingira ya kuweza kuweka ugumu wa pale ambapo kama ikitokea mabadiliko kwenye masuala ya kisiasa angalau yeye aweze kuwa kwenye safe side. Kwa hiyo ni wakati wa serikali sasa wao na wataalamu wao kwenye masuala ya kisheria kuweza kutumia akili kubwa zaidi ya kumshinda yule mwekezaji.
Lakini Nguma, huoni kuwa waki analyze miaka, yani kwamba miaka 20 hata viongozi wajao wanajua kabisa tuna mkataba fulani ambao utaisha ndani ya muda fulani
Sasa hiyo bakizi ni kwamba hata ukiweka muda wa miaka 20 lazima huo muda unaouweka uendane na jinsi ambavyo pia na nyinyi mmewekeza kwenye bandari. Je, nyinyi mmewekeza kwa kiwango gani ili kwamba muweze kupima kwamba yeye atakapokuja atakuja kuwekeza kwa kiwango gani. Lakini ikiwa kama uwekezaji wa pale bandarini ni mdogo na yeye anakuja kufanya uwekezaji mkubwa zaidi, maana yake ni kwamba lazima atahitaji muda, na inategemeana pia kwamba je, hii bandari inazalisha mapato kiasi gani?
zaidi, muda zaidi. Ndo tunarudi kule ambapo hakuna kikomo.
Yeah.
Turejee kwako Mzee Buberwa. Hii ni mara ya kwanza kwa DP World kuleta haya mawazo ya kuwekeza hapa nchini kwetu.
Kwa ufupi kidogo, maana muda unakimbia kweli.
Kwa Tanzania itakuwa ni mara ya kwanza.
Yeah.
Tumesikia wawekezaji wengine huko nyuma na tumesikia juzi kwamba hata kuna kampuni huko India walihitaji kuwekeza muda fulani, lakini DP World tangu imeanzishwa imewekeza katika nchi nyingi. Huko wako Amerika, wako Ulaya, wako Asia. Ni kampuni kubwa, lakini vile vile katika shughuli zozote unazofanya katika mambo ya uwekezaji na biashara ya kiuchumi huwa kuna mambo kadhaa, na kuna baadhi ya nchi, baadhi ya mataifa wakufanya vizuri, kuna sehemu nyingine wafanya vizuri. Kwa hiyo sina tatizo kwamba wamewekeza hapa watafanya pengine tofauti. Hofu yangu ni ile kwamba pengine mkataba wetu sisi ni tofauti na nchi nyingine, kwa sababu kama Uingereza miaka 25 kwa mfano walikuwa na mkataba Djibouti ambao umevunjika kwa sababu kutokana na kutokubaliana na serikali ya Djibouti na mataifa mengine. Kwa hiyo ninachosema hapa ni kwamba haya mambo ambayo yanatia mashaka ya jumla jumla yanahamisha ukisoma kwa watu wanaojua mambo ya utafsiri na uchambua, ukisoma unaona kabisa kama tunahamisha, Tanzania inahamisha umiliki kwa muda usiojulikana, inahamishia DP World. Nadhani hiyo sio sahihi hata kidogo, kwa sababu sisi ndio wenye mali, sisi ndio tutakuwa tunahitaji mwekezaji. Kwa mwekezaji akija atakao apewe zile terms, zile hadithi za rejea, alafu azisome, anayeleta za kwake, tukubaliane, tukae katikati. Kwenye hiyo katikati sisi nadhani tumekwenda upande wao zaidi kuliko wao kuja upande wetu tukakaa katikati.
Kwa kuna nafasi pia ya kufanya mabadiliko kadhaa na kwenye hii mikataba midogo midogo ambayo itaingiwa kulipunguza hilo, sio?
Hiyo ndio nataka kurekebishwa. Yeah, kimsingi kama hatujafanya mabadiliko kwenye hili mkataba huu, nadhani kuna wajibu sasa hivi wa serikali kumweleza mfalme wa Dubai ambayo inamiliki hiyo kampuni kwamba Watanzania tumekubaliana na kushirikiana kukopeni kazi, maana wanakuja kupata kazi hapa, wanatafuta watengeneza uchumi. Tumekubaliana Watanzania bado wana masuala haya na haya yarekebishwe. Kwa hiyo katika kurekebisha tunazungumza kirekebishwa, kwa mfano swala la ukomo yashamalizika hayo, inakuwa rahisi hata mikataba midogo midogo hii ya kazi ya miradi ya kadhaa, au mkataba ule wa serikali na hiyo ile wanaita host government ya agreement, mkataba wa serikali ya kwetu sisi na DP World kuhusiana na mambo gani, masharti na taratibu, utakuwa unakwenda utaakisi vizuri mkataba huu kama utakuwa umerekebishwa kuleta yale ambayo Watanzania wataka yaonekane mule ndani,
Kwa hivyo
Naam.
hasa hilo swala la kuhakikisha kwamba mkataba huu haonekani kwamba umeenda upande mmoja, umegenisha rasilimali zetu, uonekane kwamba mkataba huu unatuwezesha sisi Kuendelea kumiliki rasilimali zetu, ila mwekezaji anapata na sisi tunapata.
Kisha kwamba unakuwa na upande mmoja. Naam. Tumalize pengine. Anapata na sisi tunapata. Kwa ufupi sana Nguma, tukiwa tunamalizia kwa ufupi
Kwa muda fulani.
Kwa muda unaotakiwa.
Kwa ufupi mno Nguma, tukiwa tunamalizia kwa ufupi, kwa sekunde chache. Kiujumla mkataba huu unaweza ukauzungumziaje ukihusisha na faida ambazo Watanzania watapata kwa ufupi sana?
Mkataba huu kwa ujumla mimi naweza kusema kwamba ni mkataba ambao unahitaji mabadiliko kidogo, amendment, ili uweze kuendana na mikataba mingine inayoingiliwa ya kimataifa, kwa sababu tunabidi tujifunze kwenye mikataba ambayo tuliwahi kuingia ambayo imetuingiza kwenye hasara.
Yes.
Kwa hiyo tusije tukaingia mkataba ambao wenyewe unatufunga sisi, ikawa ni kwamba wale wawekezaji wao wakatuzidi akili zaidi. Kwa hiyo ni mambo machache yanabidi yafanyiwe amendment kwenye ule mkataba. Nikwambie ukweli, Kenneth, ni kwamba Watanzania wengi huwa tunatamani kuona mabadiliko makubwa katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Na hususan ukiangalia ni kwamba bandari yetu, kwa mfano bandari ya Dar es Salaam ni bandari ambayo ina soko kubwa sana kwa sababu ya nchi nyingi kutegemea bandari yetu ya Dar es Salaam. Lakini manufaa yake yamekuwa ni madogo sana. Kiasi kwamba hata watu wengine nafasi ya kuweza kushauri serikali kwamba ni mambo gani ya kuzingatia kwenye huu mkataba. Sasa inaingia tena siasa nyingine ya kibiashara, kwamba kuna watu ambao wanaona kabisa kwamba ngoja tuvute vute hapa, kuna wengine hivi, kuna wengine, lakini lengo letu libaki pale pale kwamba tunataka kuona bandari yetu ya Dar es Salaam na bandari nyingine za Tanzania zikifanya vizuri. Zinafanyaje vizuri? Lazima upate uwekezaji au upate watu ambao wana teknolojia, wana uwezo, wana mitaji mikubwa, lakini vile vile watu ambao wanalifahamu soko vizuri vya kutosha, hususan soko hili linalohusiana na masuala ya bandari. Sasa unapozungumza katika hili, lazima hakuna namna ambavyo unaweza ukamkwepa DP World. DP World ukitaja kampuni 5 bora duniani ambazo zinajihusisha na masuala haya ya bandari, DP World wapo. Kati ya alama 5, DP World wana alama 3.8. Kwa hiyo ni moja ya kampuni ambayo ni nzuri. Suala ni kwamba kwenye huo upande wa masuala ya kisheria, kwenye upande huo wa masuala ya kisheria inabidi wakae chini waangalie kwamba yale ambayo yanaonekana kwamba ni tatizo yaweze
Mkataba wetu umekaaje?
Yarekebishwe. Kwa hivyo tunakubaliana kuwa okay, tunakubaliana kuwa pia kwako Mr.
yakarekebishwa na mwisho wa siku tukasonga mbele. Lakini uwekezaji huo tunauhitaji.
Buberwa kuwa tutaongeza soko la ajira, tutaongeza uchumi wa nchi yetu na kila kitu, lakini tunachokihitaji ni mabadiliko katika baadhi ya vifungu ambavyo vipo katika mkataba huu.
Yes. Baadhi ya vifungu. Yes, kwa sababu mwisho wa siku inabidi katika huu mkataba isionekane kwamba DP World anaweza akawa na mamlaka na nguvu kubwa kushinda even hata serikali.
Zaidi kuliko wenye nacho, sio
Sasa hiyo anamzidi hata mwenye nacho.
mwenye nacho.
Sasa hiyo ni mbaya. Unajua hata ulikuwa unatoa mfano kwenye nyumba, hata kwenye nyumba mwenye nyumba ikiona kwamba huyu mpangaji amekuwa na nguvu kuliko mimi, atatafuta sababu ya kusema kwamba bye bye.
Bwana, shukrani sana Nguma. Umetupa mfano mzuri wenye nyumba wetu huko bwana mitaani. Kuna wakati mnafanya amendment, mnayajenga.
Najua kweli inakaribia kuisha.
Kwa kweli tunawashukuru sana.
Bwana,
Yeah, tulikuwa naye hapa Buberwa Kaiza ambaye huyu ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa, lakini pia Walter Nguma mchambuzi wa uchumi, tukizungumza kwa kina kuhusiana na uwekezaji na faida zake hapa nchini.
Chini. Na kwenye leo katika historia tuna jambo.
Ila Kennedy, nimemwona Good Luck na V8.
Kwa hivyo, yes kaka.
Nitamuuliza baadaye.
Ndio kilichomuondoa kwenye dawati hili.
Mbona unavujisha kaka?
Nimemwona Good Luck.
Mbona unavujisha?
Nimemwona Good Luck na V8.
Bwana, tuko vizuri. Mimi naitwa Kennedy, tulikuwa na Walter Nguma pamoja na Mzee Kaiza Buberwa tukikupitisha katika uchambuzi kuhusiana na faida lakini pia ya uwekezaji wa katika bandari ya Tanzania.
Yeah.